Kaunti zote wametuchukulia, lakini najua kwa nini mnanichukia, ni vile natoka Meru. Tutaachana na Kawira, lakini Kawira naye na Njwani, hiyo ndio nitaambia Njwani. Njwani, wewe usiweke jenda kwa akili, usiweke jenda kwa akili, pambana na hawa wanaume, si kitu ingine. Na mpaka sasa hata president yule yako sikumpigia kura, Mungu anajua na hata yeye anajua na ananipianga siku hizi, lakini alijua ni nini Makarina haswa anapigania. Ni juu ya watoto sisi tumesomeza na shida ile, kanafasi inapatikana, mlemavu anaambiwa hawezi fika hapo. Nisalimia hata kama unipendi, unapenda Yesu. Sisi tunamtegemeanga Mungu, tunatembea kama nyoka na hamtupendi wengine na wengine wanatupenda. Hebu nisalimieni nione. Hai, leo ni siku ya walemavu kutembea. Leo Njoani, kama sitatembea nikirudi Meru sitawahi tembea, kwa sababu hawa watoto wetu wametupea heshima, heshima ingine ya juu sana. Jina yetu imewekwa pale mbele sasa. Mbeleni walikuwa wanaambiwa walemavu warudi nyuma, mama wakuje mbele, alafu waheshimiwa, alafu watoto. Sisi tulikuwa tunawekwa na kuku huko nyuma, lakini watoto wetu Mwangi, ile heshima mmetupea. Na Joan, nikwambie leo hii, si baba, si mama, si watu wenu wa familia peke yao. Sisi kama walemavu leo hii tunajivunia kuwa walemavu, kwa sababu nataka kuuliza wazazi wetu wale mnatembea, niko na mtoto kama Joan na huyu mwingine ako naye, hebu jiulize, hata Mwangi angeambia Joan enda shule na akataa kwenda, Mwangi amemfanya nini? Ako kwa wheelchair hivi. Unajua mtoto wako wewe anajua wewe uko kwa room huko juu, utashuka utamchapa ndiye aende shule. Joan hapana, heshima. Watoto wetu tu wanaona baba ako pale hawezi songa, lakini sauti, huyu mtoto anasikiza sauti yetu na anaenda anasoma. Pigeni Joan makofi. Kwa hiyo Joan, ile heshima umetupea katika Kenya ni heshima kubwa, ni heshima ambaye baba wako Mwangi tulijuana na yeye na mamu watakwambia Mwangi nilijuana na yeye State House mwaka iliyopita wakati ya uhuru. Ilikuwa mwaka gani Mwangi anajua? Tulienda tukaita walemavu. Aongei, ni mpole, ananyamaza tu. Watu wa Meru tukaongea, watu wa Nyeri, Mombasa, huyu haongei. Naweka mikono hivi tu. Sasa hajaongea. Kuna Makarina na kuna mwingine pale. Saa hiyo wakati huyo akasema apewe microphone. Vile aliongea, yeye ndiye alipewa pesa, yeye atuwaie. Na Mwangi mimi ndio nilikuwa nampea maji. Sasa unaona mimi mikono yangu haina nguvu. Mikono ya Mwangi haina nguvu, yangu iko na nguvu. Sasa mimi ndio nampea maji wakati pesa ilitajwa. Hey, Gikuyu nye. Hey. Nikamuuliza utashika aje? Kutoka hiyo siku tukakuwa marafiki, tumetembea na yeye, biashara tunasaidiana na tunapeana mawazo kidogo kidogo. Kwa hivyo nataka kusema nini? Yule mtu ambaye ako na mlemavu, wacha iwe Mwangi ndiye example ya kuonyeshana huyo mtoto anaweza kuwa kitu, na huyo mtoto anaweza kuja asaidie mtoto ya mtu mwingine. Kwa sababu saa hii ukisema Makarina hana miguu, na kuambia mimi ni nyoka na nyoka inanga miguu, lakini miguu yangu ukiongaongea hapo hawana digrii, nasema Joan, simama hapa. Na unajua mimi Joan si mchezo, hata mbele ya rais ama nani, nikishika microphone kama ni wewe tunaombea kazi direct kwake, na nakuita akwambia enda kwake upewe kazi. Kwa nini? Ile 5% ya walemavu, wakati wetu wazazi hawakutusomeza vizuri.
Saa hii sisi tumesomeza watoto, hiyo 5% tunaidai. Hata si ati tunaitiza kimchezo. Hey, hiyo naitiza. Kama hapa Nairobi County wametuchukulia watoto 10. Kaunti zote wametuchukulia, lakini najua kwa nini mnanichukia, ni vile natoka Meru. Tutaachana na Kawira, lakini Kawira naye na Joan, hiyo ndio nitaambia Joan. Joan, wewe usiweke jenda kwa akili. Usiweke jenda kwa akili. Pambana na hawa wanaume. Mahali popote utapata nafasi ya masomo yako, usiende hapo na jenda. Enda hapo ukijua ni wewe, na wewe ndio umeinua walemavu na jina yetu. Mahali iko haki ya Mungu. Hata ukiniona Citizen ama mikutano nikisema, hata mtoto wetu juzi alifanya graduation, wangu alikuwa na degree, wa Mwangi alikuwa na degree, hata anaitwa Joan. Usisuke, ni hali yangu ya siasa na ya kuwang'ang'ania. Kwa sababu sisi walemavu tunafanya lolote. Na nishukuru akina mama sana. Wengi wanasemanga napigana na akina mama. Kama si mama, Mwangi angekuwa msafi. Kama si mama, hata Makarina vile ako. Unajua ukiniacha hapa ni hivyo. Ni kesho. Labda nikule hii nyasi, lakini mimi naweza enda na ukuta. Upate mtu ameenda nyumbani. Unipate kwa nyumba usiku ameletwa na nini, huyu ni miujiza. Lakini nataka kusema akina mama tunawapenda. Na nyinyi wazee msiachilie sana wamama waende juu, juu mama wakienda juu sana walemavu nao watabaki chini. Kwa sababu mzee aliinuka, mama amefika 4%, mlemavu hajainuka. Hiyo tu ndio napiganianga, si kitu ingine. Na mpaka sasa hata president yule ako sikumpigia kura, Mungu anajua. Na hata yeye anajua na ananipianga siku hizi. Lakini alijua ni nini Makarina haswa anapigania. Ni juu ya watoto sisi tumesomeza na shida, ile kanafasi inapatikana, mlemavu anaambiwa hawezi fika hapo. Kwa hivyo Joan, wewe ndio miguu yetu, na Joan wengine Mwangi. Wacha Joan asome. Kama unataka kusonga mbele, kuna PhD, kuna kwenda ng'ambo. Kwanza hata siogopi kwa hii kamera. Yule sahi anasimamia ni Kindiki. Kindiki ni rafiki ya baba yako. Juzi tulikuwa na Kindiki na baba yako. Kitaka kusoma, tunaambia Kindiki yule mtoto anataka kwenda mbele. Kwa hivyo sisi tunaomba watoto ya walemavu na wale wako na watoto walemavu wamefungia kwa nyumba, example imejitokeza. Naringa kwa sababu mimi ni mlemavu, tuko na mtoto anaitwa Joan ako na degree. Asanteni, Mungu awabariki.
Syokau, kama kawaida niliwaambia buy airtime across all networks.
Kaunti zote.
Ukiwa na line yako ya Safaricom, Telkom, Airtel, unaweza inunulia credit kupitia M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number unaweka 333322. Unaweka paybill number ya 333322 na unaweka account number, namba yako ya simu ambayo unataka kuiwekea credit, and then you put your PIN number. You put the amount and then PIN number. Tumia paybill ambayo inatokea pale Favored Mobile Agency. They have a paybill number which is making people have a easy time when they are buying credit.